Kwa wale watu ambao kwamba wanasumbuliwa na mashaitani, kwa wale watu ambao kwamba wanasumbuliwa na majini, wanapagawa, wanapandisha, wawe ni wanawake, wawe ni wanaume, usiendelee kupata tabu au wakaenda kwa washirikina, wakaenda kupoteza dini zao, wakaenda kupoteza imani zao, wengine wanaenda makanisani mfano wao, waje wapate visomo vya kisheria. Wallahi, Qur'ani haiachi shetani yoyote wala haiachi jini yoyote katika mwili wa binadamu. Njoo utapata visomo vya kisheria, utapata dawa za kisheria na biidhnillahi utapona. Njoo uje upate kisomo ambacho kwamba kinaangamiza mashaitani wa aina zote na majini wa aina yoyote katika mwili wa binadamu. Kwa mfano kama mtu anasomewa, taban kuna adabu zake za kumsomea. Kama ni mwanaume mathalan kama hivi, atakaa kama hivi, utamshika kichwa, napendekezo mshike kichwa, kisha msogelee katika sikio lake ndio uanze kumsomea. Kama ni mwanamke taban ajnabia, atasogea mbele kidogo na hutomshika kichwa, utamsomea tu. Kutakuwa kuna nafasi kidogo baina ya mwanamke na mwanaume. Hii ni katika adabu za ruqya taban. Kwa mfano sasa kama huyu ndugu yetu hapa, taban huyu hana mashaitani, lakini tamfanyia kisomo tu kama apate baraka. Mfano ukianza kusoma sasa, utaanza A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. As'alu llaha al-azim rabbal arshil azim an yashfiyak. Allahumma rabban nas adhhib albas washfihi wa anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Bismillahi arqik min kulli shay'in yudhik min sharri kulli nafs au aini hasidin Allahu yashfik. Bismillahi arqik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu 'ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila 'ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. Huu ni mfano wa arruqyatu shar'iyya, na taban huu sio kwamba hii ndio ruqya yote, ruqya ni ndefu taban, lakini huu ni mfano tu. Lakini hiki kisomo kinaua na kuangamiza kabisa mashaitani na majini wote ambao kwamba wanaokuwa ndani ya mwili wa binadamu. Lakini pia kisomo hiki kinaweza kuua na kuangamiza mashaitani, uchawi na aina yote ya ubaya ambao kwamba anakuwa amefanyiwa binadamu. Anafanyiwa kisomo kama hiki, kisha baada ya hapo anapewa dawa na mafuta ambayo kwamba yamefanyiwa visomo, biidhnillahi taala anakaa sawa na anapona kabisa. Kwa hivyo wasiliana nasi, uje hapo upate dawa hizi, uje hapo upate visomo hivi kisheria, na biidhnillahi taala Allah subhanahu wa taala ndio mwenye kutoa shifa. Lakini hata kwa wale ambao kwamba wako mbali, anaweza kufanyiwa ruqya huko huko alipo, anaweza kufanyiwa visomo, anaweza kufanyiwa dua huko huko alipo, na anaweza kutumiwa dawa huko huko alipo, sawa sawa au mikoani au awe nje ya nchi, pia anaweza kupata tiba kama hii biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.